Wataalamu wa reli kutoka nchi saba za Afrika wameanza safari maalum nchini China kutembelea reli ya Qinghai Tibet maarufu kama reli ya angani ili kujifunza mafanikio yake ya kiuhandisi na maendeleo ya miundombinu ya reli. Maelezo zaidi katika makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Reli hii inatimiza miaka 20 tangu ianze kufanya kazi kikamilifu tarehe 1 Julai. Katika safari hii watasafiri kutoka Lhasa hadi Xining ili kujionea mafanikio ya uhandisi yaliyoifanya reli hii kuwa ya kipekee.
For China-Africa relation, this year marks the 70th anniversary of the diplomatic relations between China and Africa, and also to Xizang Autonomous Region, it's also a special year. This year marks the 75th anniversary of the peaceful liberation of Xizang. And also, as you mentioned, it's the 20th anniversary of Qinghai Xizang Railway. Yeah, so it's not only a railway, but also the planning, the building, the operating, and also its sustainable development. So we can, I think, as we have more railways in African continent now, that the experience that Xizang, Qinghai Xizang Railway that we got can be shared with them.
I participated in the phase one construction of the standard gauge railway from Mombasa to Nairobi, which was constructed by the contractors CRBC from China, and it has really improved the level of people traveling. It has reduced the time that you travel from Mombasa to Nairobi, and this now improved the economy of the areas.
Difficult terrain. We've been told that the terrain is very difficult. So the ingenuity and the engineering that has gone into that, I'm an engineer myself. Just to hear people speak about how they've done it, I think that's been quite intriguing for me.
It's surprising because even in less difficult terrain, we face a lot of technicality. We are trying to improve our railway in Nigeria. So for them to have constructed such a railway here, then it encourages us to do better.
Kwa miaka 20 iliyopita, reli ya Qinghai Tibet imeunganisha Tibet na maeneo mengine ya China, ikirahisisha usafiri, kuimarisha ukuaji wa uchumi na kufungua fursa mpya kwa jamii zinazopatikana kando kando mwa reli hiyo. Hadi leo reli hii inaendelea kuboreshwa na kuendelezwa na hivyo basi kuweka msingi wa mustakabali wa usafiri wa reli katika maeneo ya miinuko mikubwa. Zaidi ya mafanikio ya uhandisi, reli hii pia inaunganisha watu. Mikutano na ziara kama hizi huleta pamoja wataalamu wa reli kutoka China na Afrika ili kubadilishana uzoefu, mawazo na kuimarisha ushirikiano kwa manufaa ya siku zijazo.